Unajua ni aina gani ya msaada unaohitaji kwa Mungu ili ukutoe mahali ulipo? Huyu mama alienda kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha, Biblia inasema alieleza shida zake, alieleza matatizo aliyokuwa nayo kwa Elisha. Alipoeleza matatizo aliyokuwa nayo na shida zake, swali ambalo Elisha alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Sawa, umekuja umeeleza. Elisha angeweza akaingia moja kwa moja kwenye maombi akamwombea. Lakini Elisha alikuwa anataka kujua akili zake zinafikiri aina gani ya msaada zinauhitaji. Maana yake ni kwamba akili za huyu mama zilikuwa ziko kwenye matatizo, zilikuwa zimebeba mzigo ambao ulikuwa huko ndani, lakini zilikuwa hazijui ni aina gani ya msaada ambao unahitajika ili zimtoe pale alipo. Huyu mama alikuwa na shida aliyokuwa nayo. Ndani ya ile shida aliyokuwa nayo, alikuwa hajui, akili zake hazikujua ni aina gani ya msaada ambao anauhitaji ili atoke mahali alipo. Na Elisha alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Biblia inasema huyu mama hakujibu lile swali. Maana ukiangalia baada ya kuulizwa hili swali, Elisha kama anambembeleza, anamwambia niambie mama. Mama amekaa kimya.